Begande.
Ni nani kama wewe?
Akatala begande.
Umeweka wimbo mpya katika mwaka wa 2021.
Zikotaya magande. Okatele breganda.
Ramakataraba.
Thank you, Jesus.
Yesu, tunakupenda.
Receive all the praise and honor and glory, Lord.
Umesema unatushika mkono, unaenenda mbele zetu na kuregeza viuno vya wafalme, unatupa kumiliki, malango yetu hayatafungwa.
Koya deba. Koya daba. Kole namaeda. Yes, Lord. Hey. Kosetaya kataya bagande.
Bwana wa neema, reka masharaba, tunaamini manabii wako tukafanikiwe.
Gates Olende begande.
Reketerebo, tangia mawio ya jua hadi magharibi, jina lako ni la kusifiwa.
Oh. Oh.
Bwana ni asante, asante kwa wiki ya kwanza, Jumapili ya kwanza katika mwaka wa 2021. Neema iliyoje umetukirimia. Thank you, Jehovah. Thank you, Jesus. We dedicate this year in your able hands, oh God. Ramakataraba.
Yes.
Hey! Ni nani kama Mungu wetu?
Ramagade.
Mwambie Bwana, nataka nitembee na wewe.
Ninaomba.
Oh, tunataka Bwana atufanyie, lakini tuna sehemu kubwa, tuna sehemu kubwa kanisa, tuna sehemu kubwa.
Nini haja Malia
Ramakataraba, tujitoe kwa Bwana. Yuko karibu, yuko karibu nawe Yakobo. Yeketerebo, hata kama hujui, hata kama hufahamu, yuko karibu nawe. Israeli yuko karibu nawe. Baba, tunakutazama. It is all about you, Jehovah. Oh, hallelujah. Yesu tawala. Hazina zilizofichika, zilizo mahali pasiri, tunazidai katika ufalme wako. Ramakataraba, ramakataraba, tufanikishe Bwana.
Boko sotaya.
Hey, Yesu we.
Ekataya.
Mwambie Bwana nakuhitaji, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Bwana, nakuinulia mikono, najitoa kwako,
Okotaya nda. Elebo selelebo. Reketayande.
Tufichulie.
najitoa kwako Bwana.
Okosotanda robobo seketaya rere.
Bwana wa huruma, tunakuinulia mikono yetu.
Bwana wa rehema.
We surrender to you, Jehovah. You who has given us this year, oh God. We surrender all to you. Let your will be done in this year, oh God. Upon everything in our life, Jehovah. You are the center of it all, oh God. Have your way. Hey, tawala Yesu. Achilia mafuta ya mbingu juu ya kila mmoja, tukaweze kupenya. Yes, Shandaraba.
Yes, Jesus.
Oh, hallelujah.
Makadesh. Makaba. Touch us. Baruch.
Na kuinulia mikono, nasema asante. Na kuinulia mikono, Kubalie Bwana.
Reba.
Ramakataraba. Tembea nasi Yesu.
Unisaidie.
Maikolobo zaka la masiki yanta la
Kane.
Almighty God.
babozeka. Boseke yanta la babozaka.
How we need you, our Father.
Sante Jehova, asante Mungu wa uzima.
Hatuwezi bila wewe Bwana.
Jina lako litukuzwe, liabudiwe na hata lihimidiwe, Mungu wa uzima.
Wewe ni vyote Bwana. Ori mashandaraba.
Oh, shikalaboseke yanta la babozaka.
Leka masharaba. Oh Jehovah.
Maikolobozaka la masiki yanta la babozika.
Have your way.
Asante Yesu.
Have your way, Jehovah.
Oh, shakalaboseke yanta la babozaka.
Ori masharaba.
Tunakuinua Bwana na kukuabudu Mungu wa uzima.
Jehova tawala.
Baba, pokea sifa, heshima na hata utukufu, maana wewe ni Mungu.
Tuongoze. Ori masharaba.
Tawala Bwana, tawala na utamalaki, Mungu wa uzima. Sante mfalme wa ajabu, uinuliwe na hata uhimidiwe, Mungu wa uzima. Thank you Lord. Baba, katika jina la Yesu tuna kila sababu za kukushukuru na hata kukuinua. Sante Bwana, kwa maana umeendelea kuwa katikati yetu asubuhi ya siku ya leo. Tunalihimidi na hata kuliabudu jina lako Mungu wa uzima. Tunakuinulia mikono yetu mfalme, tukisema ni wewe tu mfalme na hakuna Mungu mwingine. Uinuliwe na hata uhimidiwe, mfalme wa ajabu. Bwana, katikati yetu tembea. Tembea mfalme ukitubariki. Tembea ukitutia nguvu, Mungu wa uzima. Sante maana wewe ni Mungu mkuu na wewe ni Jehova. Na ni katika jina la Yesu naomba tumshangilie Bwana kwa makofi. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Happy New Year.
Happy New Year.
Basi tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ameweza kutupatia kuwa mbele zake asubuhi ya siku ya leo. Asanteni sana Praise and Worship. Mungu awabariki sana. Naomba tuwashangilie pia kwa makofi kwa ajili ya kazi nzuri ambayo wanaifanya ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia na sisi tunaomba tuweze kuketi chini kwa muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka kuchukua pia nafasi hii kuwakaribisha nyinyi nyote katika ibada hii ya kwetu ambayo ni ya kwanza katika mwaka huu. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jisikia kwamba uko mahali ambapo panastahili. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko katika kitabu cha Isaiah 40:31 inasema ya kwamba, sehemu ya kwanza, those who hope in the Lord will renew their strength. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huu ni mwaka wetu wa tujitie nguvu. Hata kama tulikuwa tumelegea, tujitie nguvu tena. Maana wacha tu nisome huo mstari kwa Kiswahili, inasema ya kwamba bali wale wamtumainio Bwana atafanya upya nguvu zao, watapaa juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watatembea kwa miguu wala hawatazimia. Haleluya. Kwa hivyo naomba tuweze kujitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaite praise and worship, watatupatia mbio, tutaabudu tu kwa ufupi, alafu tutakuwa tukimleta mtumishi wa Mungu ili akaweze kutuhudumia kwa neno la Mungu. Kwa hivyo karibuni praise and worship, tuabudishe tu kwa ufupi, alafu tutakuwa tukienda kuhudumiwa kwa neno la Mungu asubuhi ya siku ya leo. Naomba tuweze kusimama wote. Simama. Najua uko na nguvu, uko na pumzi ya Mungu. Kwa hivyo nyenyuka kwa miguu yako ili twende tukamwabudu Bwana.
Asante Yesu.
Mwabudu kutoka kilindi cha moyo wako, maana Mungu hakika ni Mungu. Amen. Karibu praise and worship.
Bwana tunakusifu. Bali tumetoka Yesu na mahali tumefika Yesu, tuna sababu ya kusema wewe ni Ebeneza. Tafakari ukuu wa Bwana. Huenda huna nguvu ya kusimama kushuhudia, Lakini fungua kinywa chako mwambie Bwana, wewe ni Ebeneza. Umekuwa mwaminifu Bwana. Na zaidi Yesu, hata mwaka wa 2021 tupe neema tujengwe juu yako Bwana. Uwe jiwe la pembeni. Yesu, tunakupenda. Ubali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana tumetambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio Langu. Wewe ni jiwe letu Bwana.
Ndiyo Bwana, wewe ni
What?
Bwana, tunataka kujengwa juu yako Bwana.
jiwe letu la pembeni, wewe jiwe la thamani,
Jamii zetu, huduma zetu zijengwe juu yako
Oh,
tunakutamani,
Bwana.
Sandarababu Shikarababo.
Ramakata
tunakuhitaji.
Oh, Rababu
sharaba.
Jesus,
Shikarababo.
Rimakata riba sharaba.
Yopopo Sikarababo
you are the chief cornerstone.
Misingi mingine yote Bwana inatingizika, lakini Bwana msingi wako uko imara.
Shandarababu. Rindolobo Shikarababori Abashanda. Oropo Shikarababuzai.
Yesu, acha tujengwe juu yako, vyote vyetu vijengwe juu yako, tukaone wema wako
Thank you, Jesus. We worship your name. We worship your name. We worship your name. We worship your name, Jesus.
katika nchi ya walio hai.
Uropo shikarababori abashanda rababuzai.
Thank you, Jehovah.
Lopo sindolobo shikarababo.
Oh, jiwe la pembeni, msingi wa nguvu.
Yakaborinda lamasho torobobozia bayando. Lord Jesus, you are worthy, my King.
All the other ground are sinking sand, oh God.
You are worthy, King of Kings.
Ramakataraba.
Unastahili Bwana wa mabwana, unastahili mfalme wa ajabu.
Reshetelebo.
Wewe uliye na nguvu, uliye na uweza wote.
Ni wewe tu Bwana. Bwana tukuzwa.
Pokea sifa Bwana asubuhi ya leo. Hakuna aliye kama wewe mtakatifu.
Tuwezeshe Bwana.
Jina lako Bwana twalibariki, jina lako twaliinua mfalme.
Jehova Ebeneza.
Umekuwa Ebeneza hata umbali huu mfalme umetufikisha.
Oh, Jesus. Oh, Jehovah.
Umekuwa pamoja nasi, umekuwa pamoja nasi, umekuwa pamoja nasi Mungu, umekuwa pamoja nasi mfalme.
Oh God. Wewe ni chanzo cha wewe ni chanzo cha uzima wangu.
Asante Bwana Yesu, asante Mwana wa Mungu.
Oh Yesu,
Uinuliwe Bwana na uhimidiwe.
chanzo cha huduma yako.
Ukuu wote una wewe, nguvu na uweza Baba zina wewe, mfalme wa ajabu. Asante Bwana Yesu, tunakuinua Mungu, tukikutukuza, tukikiri kuwa hakuna kama wewe mfalme. Umetupigania Bwana, umetunusuru kutoka kwa upanga wa adui.
Ndio Bwana. Yes Lord.
Jehova, umekuwa upande wetu, tumeponyoka kama ndege kutoka kwa mtego wa mwindaji.
Yes Jesus. Yes Lord.
Mfalme wa ajabu, waliotukujia kama gharika, Mungu haujaachwa tugharikishwe na adui.
Yes.
Hujaacha tuteketee kwa moto.
Bwana.
Hujaacha mguu wetu ukajikwaa. Mungu wa mbinguni, umetushindania mfalme, umekuwa Ebeneza, umetuondolea aibu, umetuondolea Bwana mauti, umetuponya na hofu zetu zote.
Hallelujah. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Jesus.
Jehova, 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 asante Mungu, asante mfalme wa ajabu.
Jesus. Orima sharaba.
Umetushindania Mungu, umetuponya na majanga, umetuokoa na janga la korona, umetulisha Bwana, umetunywesha, umetutia nguvu, umetusababisha kutembelea mahali petu pa juu. Ewe Mungu wa majeshi uliye hai, ninakuinua Mungu, ninakutukuza, maana hakuna aliye kama wewe, mfalme wa ajabu. Hamna mwingine kama wewe, mtakatifu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme.
Asante.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Mwambie Yesu ni asante, mwambie Bwana asante. Mwambie kutoka ndani ya moyo wako asante Yesu. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
I worship you Lord, I worship you Jesus. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante. Tunaweza kukaa katika uwepo wa Mungu aliye hai. Thank you so much praise team. Mungu awabariki. Asanteni kutuongoza vizuri katika kipindi hicho. Ni furaha kusimama mbele yenu Jumapili ya kwanza ya mwaka huu wa Bwana, mwaka wa 2021. Ni mwaka ambao Mungu ametupatia tena. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mwaka tunaomwamini Mungu kwa mambo makubwa. Happy New Year. Happy New Year. Kama unafurahia Mungu kwa sababu ya kukupa mwaka mwingine, nipungie mkono wako namna hii. Nipungie mkono wako namna hii. Wacha sasa tumpungie Bwana, tumwambie Bwana nasema asante. Asante Bwana kwa kunipa mwaka mwingine. Thank you Jesus. Asante Bwana. Asante Bwana.
Mungu apokee shukrani zako na zangu kwa sababu ya mwaka ambao Bwana ametupatia, mwaka wa Bwana wa 2021. Haleluya. Nashukuru waliokuja ibada yetu fupi ya kukaribisha mwaka huu. Tulikuwa na ibada nzuri sana siku ya Ijumaa, katika ni siku ya Alhamisi ama Ijumaa? Siku ya Alhamisi usiku kwa ajili ya kukaribisha mwaka mpya, na hakika tulimuona Bwana. Haikuwa ya kawaida kama vile tumezoea, lakini katika kila hali tunashukuru Mungu kwa fursa ambazo anatupatia kuwa kwa uwepo wake, tukijua ya kwamba ni kwa neema tu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya janga hili la corona mambo hayajakuwa ya kawaida, lakini katika yote bado Mungu ametukuzwa. Maana shetani hana nguvu ya kuzuia mapenzi na makusudi ya Mungu yakaweze kutimia. Haleluya. Na namshukuru Mungu kwa sababu ya 2020 umekuwa mwaka ambao umekuwa na mambo mengi, na nashukuru Mungu maana ya kututia nguvu, kutusababisha kutembelea mahali petu pa juu. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru Bwana, kuna watu ambao wanashuhuda kabisa ya mambo ambayo kama ni mwaka hawangeyapata, lakini kwa sababu ni Mungu wameweza kuyapata katika huo mwaka. Maana hali haimbadilishi Mungu. So Mungu anabaki akiwa Mungu, na kile ambacho amekusudia kukifanya, unapoinua imani yako kwako, anakufanyia kwa utukufu wa jina lake. So nashukuru Bwana kwa yale ambayo ametupatendea, ametupa afya, ametupa wokovu, ametubariki kama kanisa la PEFA Kimana. Jina la Bwana libarikiwe. Tulikuwaga hatuna ibada mbili, tumekuwa na ibada mbili hiyo mwaka ya 2020. Haleluya. Uwanja wetu uliongezeka katika mwaka huo wa 2020. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu ambao Mungu aliwaokoa katika mwaka huo wa 2020 na akazidisha kanisa lake katika huo mwaka wa 2020. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine walikuwa wamerudi nyuma na wakamrudia Bwana mwaka wa 2020. Wale waliozaliwa upya, waliookoka katika mwaka wa 2020, hebu nipungieni mkono kama ulimpa Yesu maisha yako mwaka wa 2020. Naomba unipungie mkono bila kuogopa. Punga mkono kwa nguvu kabisa. Punga mkono kwa nguvu kabisa. Hao ni watu ambao walizaliwa upya mwaka wa 2020. Haleluya. Mpe Bwana makofi mazuri, mpe Bwana makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walipata maploti mwaka wa 2020. Kuna nyumba ambazo tumefungua, hata moja nimefungua wiki ambayo imepita mwaka wa 2020. Kuna watu ambao wamepata magari mwaka wa 2020. Kuna watu huduma zao zimeongezeka kiwango katika mwaka wa 2020. Wamekuwa na huduma ya viwango vingine katika huo mwaka wa 2020. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu waligundua talanta zao katika mwaka wa 2020. Kuna watu ambao wamepata wenzi wa maisha. Si mnajua tumefanya harusi 2020. Jina la Bwana libarikiwe. Mwaka wa 2020. Kuna watu ambao wana ushuhuda kitu Mungu amewafanyia. Kuna watu hali yao ya kiroho wako level nyingine. Yaani katika huu mwaka wa 2020 hawako mahali walikuwaga kiroho. Mungu amewainua na wanatembelea katika ngazi nyingine. Kama ni wewe huyo, sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. So the Lord has been good. Na Mungu amekuwa mwema hata kwangu mimi. Jamii yetu iliongezeka 2020, tulipata baraka ya mtoto mwingine, na Mungu ni mwaminifu. Mungu amenifanyia mengi huo mwaka. Nimemuona Bwana, nimeona uzuri wa Mungu. I do not regret for having lived in that year of 2020. I thank God. Hata wakati ambapo nilikutana na changamoto, lakini hizo changamoto naziangalia kwa tabasamu, maana ziko nyuma yangu katika jina la Yesu. Na mbele tunasonga tukimwamini Mungu kwa mambo makuu katika huu mwaka wa Bwana wa 2021. Amen. So this is another year God has given us. Kupewa mwaka mwingine ni kupewa nafasi nyingine. Kama haikufanyika mwaka jana, sema itafanyika mwaka huu. Hallelujah. Being given a new year is a time for excitement. Kuna mtu alikuwa ananiuliza, kwani pastor, si mwaka ni mwaka tu, ile iliisha na hii, kwani what is that? You know, you are so excited over a new year. We are so much excited because by the grace of God we have another opportunity. Tuko na nafasi nyingine. Hallelujah. Na tuko na uchangamfu kwa sababu kupata mwaka mwingine ni kitu ambacho hakika kuna watu wakubwa wakubwa wameondoka mwaka uliopita. You know, watu wenye majina makubwa, lakini kwa neema ya Mungu wewe uko hai. Uhai wangu, uhai wako ni deni. Bado hatujamaliza kazi, tunatakiwa kumfanyia Mungu kazi. Kwa hivyo hii Jumapili na Jumapili ijayo tutakuwa na nafasi ya kumshukuru Mungu, tolea Bwana ushuhuda, mwaibishe shetani, sema kile ambacho Mungu amekufanyia. Walimshinda shetani kwa shuhuda ya vinywa vyao na kwa damu ya mwana kondoo. Jina la Bwana iwe. Kwa hivyo ni vizuri kumtukuza Bwana kwa kile ambacho amekufanyia. Nimeshukuru kwa sababu ya ushuhuda ambao tumeusikia ya matendo makuu ya Bwana kwa mwaka ambapo labda kwa wengine umekuwa mgumu sana, lakini bado Mungu amefanya mambo makubwa. Amen. Bado Mungu ametufanyia mambo makubwa. Tunampa Mungu utukufu. Hatujalipuliwa na panga ya adui, hatujafyekwa na panga ya adui. Mungu ametushindania. Haujawekwa kwa ventilators, maana Bwana amekupatia neema. Amen. Na hata kama uliwekwa haujakufa, uko hapa. Kwa hivyo tuna sababu ya kumuinua na kumtukuza Mungu wetu aliye. Biblia ikasema katika wimbo ambao tumeuimba hapa mwisho katika 1 Samuel chapter 7 verse 12, Samueli wa kwanza sura ya 7:12, ndipo Samueli akachukua jiwe na kusimama kati ya Mizpa na Sheni, akaliita Ebenezeri, maana yake jiwe la usaidizi. Ikimaanisha hata sasa Bwana ametusaidia. Sema hata sasa Bwana umenisaidia. Yes, tumesaidiwa na Bwana, ndio maana tuko hapa. Yale ambapo adui alitaka juu yetu hayajafanikiwa. Haleluya. Sijaelewa kwa nini amenibadilishia, ilikuwa inasikika iko sawa, ama mlikuwa mnasikia sauti ikiwa mbaya? Jina la Bwana libarikiwe. Okay, it's okay. So hata sasa Bwana ametusaidia. Amen. Basi Wafilisti wakashindwa na hawakuwavamia nchi ya Israeli tena katika maisha yote ya Samueli. Mkono wa Bwana ulikuwa dhidi ya Wafilisti. Haleluya. Mungu akawashindania kutokana na maadui. Na hata sisi tuna sababu ya kusema hata sasa Mungu ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ambapo tunashuhudia Bwana wetu wa mbinguni ametusaidia. Kwa sababu ya muda, nataka tukua kwa ufupi sana kuleta neno letu la Mungu katika mwaka huu, na yamkini hauja na kutembelea mahali ambapo ulikuwa una aim, Mungu alikuwa amekusudia na bado hatujafika. Kuona mwaka mwingine ni ya kwamba bado hatujafika. We have not yet arrived, but we are still pressing on. Bado hatujafika, lakini bado tunakaza mwendo. Yamkini kuna maono, kuna ndoto, kuna mahali ambapo ulikuwa ukitazamia kufika, lakini bado haujafika. Ninataka kukuambia ya kwamba kupewa mwaka mwingine ni kupewa nafasi nyingine. Kwa hivyo inua moyo wako mkuu kwa Bwana, na Mungu wa mbinguni atakuinua na atakutenda makubwa katika mwaka huu. Jina la Bwana libarikiwe. Na mwaka huu Ni mwaka wetu, it is our year of anointing for breakthrough. Ni mwaka wetu wa upako wa kupenya. Yaani mahali ambapo haujafaulu kupenya, Mungu anatutia mafuta ili ya kwamba tukaweze kupenya. Na kama ulipenya, bado Mungu anataka upenye zaidi. Maana bado hatujaona, bado hatujasikia, bado hatujahisi yale Mungu ako nayo katika ghala yake kwa ajili yetu. Hivyo unafaa upanue hema yako na umwambie Bwana, hema yangu bado haijajaa, ninatamani ukaijaze zaidi katika mwaka huu, natamani ukaijaze zaidi. Kuona mwaka jana, lakini mwaka huu Mungu natamani nikakuone zaidi. Nilishuhudia ukuu wako mwaka jana, lakini mwaka huu Mungu ninahitaji upako zaidi ili nikapenye nikakuone kwa njia kuu zaidi. Haleluya! Kuna upako ambao Mungu anaachilia juu ya kanisa hili katika mwaka huu, upako usio wa kawaida, upako wa ishara na miujiza, upako wa kutembelea mahali ambapo hujawahi kutembelea maishani mwako mote, upako wa kuregesha chochote ambacho adui alikuwa amekinyakua, chochote ambacho kimepotea. Kuna upako wa kuregesha kile ambacho ulikipoteza katika miaka iliyopita. Amen. There is an anointing of restoration. There is an anointing for breakthrough. There is an anointing to cause you to rise up and mount upon wings like eagles. Amen. Upako wa kusababisha kama ulijihisi umechoka, usikie umevikwa nguvu mpya, una neema mpya ya kusonga mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Na watu wamechoka, lakini Mungu anaenda kukutia nguvu mpya. Mungu anaenda kukupatia neema mpya. Mungu anaenda kukuhuisha kwa jina la Yesu. Mahali ambapo kumekuwa na kwe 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 kwe, Bwana anaenda kuachilia mafuta yake na kulainisha, ili isiwe ni kung'ang'ana kwa nguvu zako mwenyewe, lakini iwe ni kwa Roho wa Bwana wa majeshi aliye hai. Kama umechoka kung'ang'ana peke yako, sema Bwana, tie mafuta katika mwaka huu. Kuna wale ambao wanataka kuendelea kung'ang'ana, lakini mimi nakataa kung'ang'ana. Nahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu katika mwaka wa 2021. The anointing of God to cause me to break through in the mighty name of Jesus. Hallelujah. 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 Biblia inasema katika Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Isaya chapter 10 verse 27. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. And the anointing shall be broken off your shoulders because of the anointing. That break, that burden which the enemy put on your shoulders itaenda kuvunjika kwa jina la Yesu. Sijui ni mambo yapi ambapo yamekuchoka na yamekuchosha na unasema, Bwana, ninatamani yakang'oke begani mwangu, unitie mafuta na nikaweze kupenya mahali pa baraka zangu, mahali pa ahadi zako zile ambazo Mungu umeniahidi. Na kama kuna chochote ambacho kimekuwa kikizuia mimi kutembelea katika ahadi zako Mungu, ninahitaji hayo mafuta ili nira ikavunjike na nikapenye kwa jina la Yesu. By miracles, by whatever means, I must break through to my place of promise kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu hajachoka na wewe. The Lord is not tired with you. And the Lord is not through with you yet. Watu wanaweza wakawa wamechoka na wewe, hata wakikuona mwaka huu wanashangaa bado unaishi, lakini usijali. Dua zao hazina nguvu juu ya maisha yako. Maisha yako yako mikononi mwa Jehova Mungu. Na ninatangaza kwa jina la Yesu, mpaka utimize kusudi lako ndani ya Mungu. Hakuna wivu wa mwanadamu, hakuna silaha ya adui, hakuna nguvu za uchawi zitakazokatisha maisha yako. Utaishi kutimiza kusudi lako ndani ya Mungu. Haleluya! Sema, sijatimiza kusudi langu, ndiyo maana Mungu amenipa mwaka mwingine. Haleluya! Ukitembea pamoja na Mungu, wakati umetimiza kusudi lako, Bwana atakwambia, mwanangu, kusudi langu ushalitimiza. Lakini maadamu hujalitimiza, ninataka kusema ya kwamba lazima umwambie Mungu, nipatie mafuta, lazima nipenye. Chochote kinachojaribu kunizuilia, nitainuka dhidi yake na nitapenya kwa jina la Yesu Kristo, kutimiza kusudi lako ndani yangu kwa jina la Yesu. Mizigo yote ya mwaka jana iache kwa jina la Yesu. Uchungu wowote ambao labda uliupata mwaka jana usiingie nao 2021. Achana nao kwa jina la Yesu Kristo. Matarajio ambayo hayakufikiwa mwaka jana, usihuzunike kwa ajili ya hiyo, lakini sema, Mungu, ninasahau yaliyopita, ninakutazama mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yangu. Umenipa mwaka mwingine na nitakutazama wewe, nitaendea ahadi zako katika mwaka huu wa 2021 kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Achilia uzito wa kila namna. Leo tunataka kujiconsecrate mbele za Mungu. We want to consecrate our lives before God. Tunataka kuweka wakfu maisha yetu mbele za Mungu katika mwaka huu wa 2021, tukimwambia Bwana chochote ambacho yamkini kinaweza kikawa kizuizi kwa maisha yangu kupenya katika mahali ambapo unataka niingie mwaka huu, Mungu, ninakiacha kwa jina la Yesu. Ninaitubia kwa jina la Yesu. Ninaachilia kwa jina la Yesu. Kuna watu manunguniko iliwajaa katika vinywa vyao. Mwambie Bwana, sitanungunika tena, maana wewe ndiye msaada wa maisha yangu. Amen. Wote huwa tunajisahau na tunajikuta tumenungunika, lakini tukijua Mungu ni msaada wetu, tutatubu dhambi ya manunguniko na tutamjulisha haja zetu na tutamtegemea yeye kufikia mahali ambapo tunataka kufikia ndani yake na mahali yeye anataka tufikie kwa jina la Yesu. Utaachilia watu. Acha kubeba mizigo ya watu katika hii 2021. Haleluya. Yale hawakukufanyia hiyo mwaka, shukuru Mungu alikufanyia, ndio maana uko hai. The Lord did it for you, that's why you are alive. Amen. Hallelujah. Wale hawakukutendea yale ulitarajia utendewe, shukuru Mungu, maana bado ni Mungu anayeinuaga kunguru. Kuna saa Lomnyak anaweza asiwe msaada kwako, lakini Mungu ainue hata yule ambaye hukutarajia. Maana ikiwa ni Lomnyak utasema ni maana ni mchungaji wangu na ilikuwa tu lazima. Lakini wakati mwingine Mungu anazuia hata huyo mchungaji wako, anazuia hata huyo rafiki yako, anazuia hata huyo ndugu yako. Na bahati mbaya wengine hao watu wanapozuiliwa na Mungu na Mungu anakutendea kwa njia yake mwenyewe, unajikuta au kumpa Mungu utukufu na unakuwa na mazito na watu kwa yale ambaye hawakukutendea. Kumbe Mungu Jehova aliamua umtambue yeye na ukakosa kugundua wakati wa kujiliwa kwako na kumpa Mungu utukufu. Ninakutangazia ya kwamba wewe kuwa hai leo ni maana Bwana amekunusuru, ni maana Bwana amekutendea. Jawa na moyo wa furaha, jawa na moyo wa matumaini. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God can command anything. Kama anaweza akaamuru mawe ikamtumikia, si anaweza akaamuru chochote? Usiabudu hicho kitu, abudu nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ametumia Hassan, usianze kusema hata heri niwe Muislamu.
Maana huyo ndio aliniletea wali. Hakuna mtu mwingine aliniletea pilau, hakuna mtu aliniletea. No, God can use anything. Huyo ametumiwa sio kwamba ni chombo ambacho kina dhamana kuliko mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kunguru alipotumiwa wakati wa Elijah, si kwamba alikuwa kunguru ilikuwa special kuliko mwana. Hapana, Mungu alitaka kuonyesha mtumishi wake mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Kwa hivyo mwaka huu utamuona Mungu kwa njia isiyo ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu anapojitokelezea kwa njia ya kawaida, kumbuka kumpa yeye utukufu. Bwana Yesu atusaidie. Na usikuwe na hasira na mwingine, usikuwe na chuki na fulani. Hiyo ilikuwa Mungu anataka akutembelee kwa njia yake mwenyewe ili ukakumbuke kumpa Bwana utukufu. Na huu mwaka Mungu atatusababisha kuweza kupenya kupitia mafuta yake, si kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, lakini kupitia mafuta yake tutaweza kupenya kama kanisa. Mungu tupenyesha vile hatujawahi kuona tena katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe kama mtu binafsi, Mungu atasababisha kupenya. Mungu atakusababisha kuingia maeneo. Mungu atakusababisha kukaa mahali. Mungu atakusababisha kutembelea sehemu ambapo hukuweza kutembelea mwaka jana. Lakini Mungu hajaondoka kwenye kiti chake cha enzi, bado yuko enzini. Na kama haukutembelea mahali pako pa juu kwa sababu ya vizuizi ambavyo viliinuka. Halo? Unajua wakati ambapo Mungu anatangaza kitu, wakati Mungu aliwatangazia wana wa Israeli na wapa nchi inayotiririka asali na maziwa, Wale maadui wakainuka, wakaamua ya kwamba asali na maziwa hakuna. Wafilisti, wa Moabu, wa sijui nini, wa Midiani, wa Perezi, wa Anaki, Wayebusi, Wahiti, hao wote wakainuka maadui wa Israeli. Sijui mwaka jana wakati Mungu alipotuahidi ya kwamba atakutia nguvu na atakusababisha utembelee mahali pako pa juu na ukachangamka kwa ahadi hiyo na neno hilo la unabii. Sijui adui wangapi walioinuka. Adui mmoja aliitwa Corona. Hey, akainuka akasema nyinyi mnafikiria nini? Lakini Jehova Mungu anasema bado amekaa kwenye kiti chake cha enzi, na chochote ambacho kimekuwa kizuizi katika mwaka jana kwa ahadi ambaye Mungu alikuahidi, anaachilia mafuta. Bwana anasema sasa ninaachilia mafuta yangu na nitakusababisha kupenya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba usimame kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii muda inatukimbiza sana. So, lakini Mungu Yesu yuko enzini kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema mwaka wangu wa upako wa kupenya kwa jina la Yesu. Maono yangu na ndoto ambazo sikuzifikia, ninapokea mafuta ya Roho Mtakatifu yatakayonisababisha kupenya na kufikia maono yangu na ndoto zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Familia yangu imebarikiwa katika mwaka huu. Kazi ya mikono yangu imebarikiwa kwa jina la Yesu. Kuna silaha ambayo imefanyika ama itafanyika kinyume nami itakayofanikiwa. Kwa mafuta ya Mungu ninamshinda shetani. Kwa mafuta ya Mungu ninapenya. Kwa mafuta ya Mungu ninapokea muujiza wangu. Ninapokea muujiza wangu. Ninapokea muujiza wangu. Ninatangaza
Hakuna mabaya, hakuna mikosi itakayonipata katika hema langu. Niko chini ya uvuli wa Mungu katika mwaka huu. Katika mwaka huu ninatangaza huu ni mwaka wangu wa kufurahia wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Hakika wema, fadhili za Mungu zitanifuata, zitanifuata, zitanifuata nyumbani, zitanifuata kazini, zitanifuata barabarani, zitanifuata nikisafiri nje ya Kimana, na nikirudi nje ya Kimana, wema wa Mungu utanifuata, utanifuata kwa nyumba yangu, utanifuata kwa afya yangu. Wema wa Bwana utanifuata kwa jina la Yesu. Kwa upako wa Mungu ninapenya kwa ahadi zangu ndani ya Mungu. Kwa upako wa Mungu ninapenya. Ninatangaza siko chini, ninatangaza siko chini, siko chini ya laana, siko chini ya mapepo, siko chini ya nguvu za babu zangu, siko chini ya nguvu za watu wa ukoo wetu. Roho za ukoo, roho za mila yetu, roho za kabila yetu hazitanitawala, hazitanigandamiza. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninajitia nguvu katika Bwana mwamba wa wokovu wangu, na ninapenya kwa nafasi yangu, ninapenya kwa nafasi yangu. Asante Bwana Yesu kwa mwaka wa 2020, maana ulikuwa mwaka uliokuwa na kusudi kwa ajili ya mimi kuishi, na ninakushukuru Bwana na ninakuinua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba ufungue kinywa chako, mwambie Bwana asante kwa huo mwaka. Jiweke wakfu mikononi mwa Bwana katika mwaka huu wa 2021. Ni mwaka wa Bwana, ni mwaka wa kutiwa mafuta, ni mwaka wa kupenya kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Rimakashanda la baboria bashanda rababozaya. Oripa shotorobobo shikiri bigenzaila. Rima mashaka la baboria bashanda la babozaya. Ripo shitara baboria bashanda. Rima mashaka la babozaya. Ribabo shaka la babozaila. Ripo shitara baboria bashanda. Rikanda la babo shaka la babozaya. Oria shaka la babozaya. Orima shatara baboria bashaka la babozika. Asante Bwana Yesu. Bwana anakuinua dhidi ya maadui zako. Bwana anakuinua kinyume na kila ukuta wa mawe. Milango ya chuma utapenya kwa jina la Yesu Kristo. Hazina zilizofichika utapenya na kuzifikia. Afya yako ipokee. Amani ya Mungu itawale maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Shanda rababo shikiri bigenzai. Shalababori ya bashanda rababozai. Naomba wale wanarudi mashuleni na hatutakuwa nao kwa ibada ya pili, sogeeni hapa mbele tuwakabidhi kwa mikono ya Mungu. Tunapoimba wimbo huu na kuinulia mikono, nasema asante. Ile tu tulikuwa tumeimba, nataka tuirudie tena. Wale ambao hautakuwa ibada ya pili na unarudi shuleni, tunataka kukuweka kwa mikono ya Mungu ili unaporudi wiki hii inakuja, Mungu akulinde, Mungu akuhifadhi na baya, kila nuksi na balaa za shetani hazitafaulu dhidi ya maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh.
Na kuinulia mikono nasema asante.
Inueni mikono yenu kama ishara ya kusarenda mbele za Bwana. Yes Lord, yes Lord, yes Lord.